Yes, mambo vipi mwana michezo? Ni mara baada ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kuibua hoja kwamba wachambuzi wanapaswa kurejea darasani kwa ajili ya kupata mafunzo ili kuja kufanya uchambuzi ndani ya soka la Tanzania. Haji Manara anasema hivi, nchi tumerogwa na nani? Yaani tuache kushughulikia vipaumbele vya maana kama kukarabati viwanja vyetu vibovu, kutengeneza viwanja vya mazoezi, kutengeneza misingi ya watoto wetu na kusaka vipaji. Tunataka kupeleka pesa kwa ajili ya mafunzo eti kwa wachambuzi. Nchi gani duniani mshawahi kusikia inawekeza pesa zake kusomesha wachambuzi wa football au michezo mingine? Ili iweje? Ili iwe nini? Uchambuzi ni kalama na mafunzo yoyote ya ziada ya kimaadili au ya kiweledi hutolewa na media husika kwa jinsi wanavyotaka wachambuzi wao wakaongee nini. Ni matumizi mabaya ya pesa, kupoteza muda tu na kutaka kuwapa mafunzo watu ambao sio kipaumbele chetu kwa sasa. Tumeshindwa kupeleka hata refa mmoja AFCON, leo tukatoe pesa za walipa kodi kusomesha wachambuzi. Why tusitoe mafunzo sahihi kwa waamuzi wetu? Hatuzalishi makocha wa maana kama nchi na hatuna hata kocha mmoja anayefundisha soka nje ya mipaka yetu. Tunashindwa hata na Burundi tu. Badala ya kuwekeza huko, tunahangaika na kundi ambalo halina athari katika maendeleo ya mpira wetu kwa ukubwa huo. Shida kubwa tulionao, hatujui nini tunataka kama nchi, hatujui tumekwama wapi na nini tufanye ili kupata maendeleo walionayo wenzetu katika football. Leo tunataka chuo chetu cha michezo kitumie rasilimali zake kusomesha wachambuzi. Kesho si ajabu mkapeleka ball boys wakafundishwe mbinu sahihi za kuokota mipira. Tupo serious kweli na football? Wadau, haipo nchi duniani inasomesha wachambuzi wake. Sana sana ni media husika zenyewe kwa kuwapa mafunzo ya mwelekeo wa chombo husika. Serikali yetu katika hili pamoja na ukanda wangu wa chama changu kinachoongoza serikali yetu, siungi mkono mpango huu na nauona hauna maana kwetu kama taifa. Najua nyie ni wasikivu na mtaachana na mambo yasiyo na faida kwa nchi. Hangaikeni kutengeneza football academy ya maana moja, japo kwa kuanzia wapeni mafunzo ya ziada waamuzi na makocha na hata viongozi wanaoongoza mpira. Andaeni mafunzo sahihi ya management skills. Wachambuzi tuziachie media husika, zitawaelekeza nini waseme na nini wasiseme. Sol kama nimewakwaza, lakini hiyo ni fact no matter what. Heli Bugatti Haji Sunday Manara akisema hayo kuhusu baada ya sakata kuibuka kwa hoja mpya kwamba wanao mpango wa kuanzisha programu mpya kwa ajili ya wachambuzi kurejea darasani na kujifunza na kufundishwa namna ya kuja kufanya uchambuzi kiprofessional zaidi. Wengi wadau wa soka wamekataa ama wamepinga maoni hayo ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ya kwamba ni kama matumizi mabovu ya rasilimali za Watanzania, kwa maana hakuna mtu anafundishwa namna aende akachambue, bali hizo pesa ni bora wakawekeza kwenye mambo mengine ambayo yanalenga kukuza vipaji vya watoto ili kuja kuwa na Tanzania iliyo bora yenye kizazi kikubwa cha watu wanaojua mpira. Wewe kama mdau wa soka Tanzania una nini na maoni gani kusema kuhusu hiki ambacho